Fundisha na mwingine. Alimwambia Timotheo, vitu ulivyosikia ukawafundishe wengine, wale wanaweza na kufundisha na wengine. Mungu anasubiri kitu alikupatia wewe, endelesha. Iwe endelevu kabisa, utukufu wake upate kuonekana ndani ya kila aliweka ndani mwako, kia mwili hata kia roho, uendeleshe. Sawa? Amina. Unanena sana kwa lugha. Biblia inasema mtu akinena kwa lugha anafanyaje? Anajisaidia mwenyewe. Endelea sana kusema na kunena lugha, lakini omba Roho Mtakatifu ifike hatua ya ile lugha ukinena tupate na sisi ujumbe. Sawa? Ni maombi ya kufanya. Mungu nisaidie hii lugha tupate kuyatafsiri. Mmoja mwingine anaweza kuyatafsiri au wewe mwenyewe anaweza kusaidia, unanena kwa lugha hapo unasema Bwana anasema leta ujumbe. Isibaki hivyo tu. Sawa? Kuna vitu vingi tu uliokoka wewe. Isingekuwa Mungu wetu ungekuwa wapi? Angekuacha kwa ile hali yako ya zamani. Pika mbele picha huku nyuma. Tunaona ile hali ya zamani. Angekuacha wewe. Nafikiri kuna wengine wangekuwa gerezani. Mwizi sana. Muongo, mzinzi. Hey! Vyote vile ungekuwa wapi? Lakini amekuokoa. Ulilipa shilingi ngapi? Hamna. Neema tu. Neema tu. Umeokoka. Ujue umeokoka juu ya kuokoa. Wengine tangu wewe uliokoka, umewaleta wangapi wengine? Lakini saa zingine alikutoa kwa ulevi sana. Na leo ukiona mlevi unasema, hawa wanasumbua. Ujue na ulikuwa unasumbua. Ulikuwa unasumbua, akakuvumilia tu. Akakuita, akakutosha ndani ya matope, akakuosha, unakuwa mtu. Unajua tumekuwa watu. Angekuacha na ile maisha, na ile ushuhuda, tungefariki zamani.
Amen.
Lakini kwa kuwa ametuokoa, basi wapendwa, jumlisha wokovu wako.
Amen.
Jumlisha.